Kiteta na benchi lake la ufundi. Fred Felix Minziro, kocha wa Geita Gold. Naam, karibu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Jina langu ni Ayubu Hinjo. Tutakuwa wote mpaka dakika 90 za mchezo huu. Tarik Saif tenga kwa Darius Saliboko kwenda kutibua mpango Kevin Nashon. Rajabu Asman. Jaribio la kwanza ni off target. Anaondosha mpira tena kwenye hatari ule Kelvin Nashon, tenga boli kwa George Mpole. Isha jazwa pembeni, mimina cross upande wa pili. Oh, ni bao! Anawapeleka kati Polisi Tanzania Raymond Masota. Kwa mbali alimchungulia Kevin Alfred. Aliacha lango lake akaijaza ndani. Kazi ambayo wanaifanya ni kutoa adhabu tu kwa wapinzani ambao wanakutana. George Mpole alimtengea Raymond Masota. Pengine lengo ni kuichonganisha ndani. Haya, tayari sharuhusiwa. Rajabu Athumani piga mpira ndani, lakini kwenda kuondolewa na Daniel Yanga. Kona uliokufa anaijaza ndani, kona ile mpira unapita kino unatoka nje, ni goal kick. Haya, anakwenda kupiga Rajabu Athumani, goal kick. Haya, piga mpira unakwenda kubabatiza. Anaendelea kupambana, unaondolewa kwenye hatari ule. Amechukua Datius, anaitenga pembeni kwa Dalwis. Saliboko weka ndani. Ile mpira unatoka nje. Wenye wa mpira bado ni Polisi Tanzania. Kasimu Haruna Tiote. Kasimu Haruna jaribu kutenga pasi ndani kwa Tarik Simba. Kasimu Haruna tena. Bado wanapambana Polisi, wanapoteza umiliki wa mpira. Oso gonga mpira mrefu juu. Daniel Yanga anapambana. George Mpole jaribio lake linakwenda nje. Anaambiwa ni kona. Adeyum ananyonga ndani kule, mpira unapita juu. Tarik Saif. Datius Peter upande wa pili. Unapigwa mpira mrefu ndani kuchonganisha kule Sebusebu Samson. Kamata ule mpira. Bado mpira ni mali ya Geita Gold. George Mpole jaribu kuhususa ule mpira kwenye nafasi. Adeyum! Anatenga mali juu kwenda kumtafuta Raymond, lakini haya, Mbegu anaminya mtu kwenye box. Aambiwa ni foul imechezwa na mchezaji wa Geita. Tibuliwa mpango ule na Raymond Masota. Na filimbi ya Florentina Zabron ndio ambayo inasikika. Anahamisha mpira mrefu juu juu kule Tarik Simba. Anaweka mpira ndani lakini kwenda kuwekwa chini. Mkwaju wa penalty. Ongea na mwamuzi. Lakini amenyanyuka Fred Felix Minziro. Hii hapo wa kwanza kugusa mpira ni Darius Saliboko. Ni mmoja wa makipa ambao walikuwa hodari kucheza mikwaju ya penalty mwanzoni mwa msimu huu. Na Sebusebu Samson anafanya kitu gani dhidi ya Rajabu Athuman? Haya, Rajabu na Sebusebu Samson ameokoa mkwaju wa penalty. Anapiga kona. Haya, inaikwa kona, gonga kichwa. Tarik Saif anakamata mpira. Samson anakombwa mtu Datius. Inakuwa cross kubwa ndani. Ishaingizwa pasi ndani Darius Saliboko. Rajab. Inakuwa upande wa pili kwa Damu Adam, lakini tayari line 2 Rashid Zongo.
Nyanyua kibendera kuashiria ni offside. Saliboko weka kona ndani. Oh! Tarik Saif Kiakala. Haya, ishaunganishwa ndani, lakini inaondolewa ile. Ametoa mpira nje na wanarusha haraka haraka Polisi. Saliboko Darwish, Kasimu Haruna Tiote. Haruna janja janja yake ni kutenga mpira nje. Daniel David Kameta chonganishe ndani, George shindo control mpira. Haya, kwenye nafasi tena Geita inawekwa ndani kule, lakini simama imara Datius Peter. Peter tafuta Tarik Saif kwenye njia, Tarik Saif off target, lakini bado ni mali ya Polisi. Tarik anaondoa Juma Nyoso, inaletwa cross nyingine ndani. Oh! Amechezewa foul Sebusebu Samson. Haya, inazungushwa mpira ndani, anakwenda kupangua Samson. Hivyo amechezewa foul. Amechezewa foul Sebusebu Samson kwa mara nyingine tena. Shabiki wa Polisi wametulia. Ananyanyuka kwa mara nyingine tena. Malale 50, moja haikai, mbili haikai. Mabadiliko yanafanywa na Geita. Nahodha Daniel Lianga anatoka. Haya, mpira unazungushwa ndani, anakwenda Samson Sebusebu. Na filimbi ya Florentina Zabron inasikika kwa kuhitimisha mchezo. Ni dakika 90 ambazo zimekuwa na faida kwa Geita Gold ambao wanasogea mpaka nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka hapo Azam atakapocheza.